Kama unatamani uwe na mvuto kwa watu, unatamani kuwa mtu unayependwa na watu wengine, siri imejificha kwenye namna ambayo unaishi nao hao watu. Siri imekaa kwenye jinsi unavyoongea nao, jinsi wanavyokuona, jinsi mnavyosikilizana. Maisha ya kila siku, yale ambayo tayari unayaishi, ndo yameibeba siri, ila haujaiona. Kuna mbinu 10 unaweza ukazitumia kwenye maisha ya kila siku na zikakusaidia kuwa na mvuto kwa watu, ukapendwa na ukakubalika zaidi. Mbinu ya kwanza ni hii: unapokuwa na watu, kuwa msikilizaji zaidi ya unavyokuwa mwongeaji. Binadamu tunapenda kusikilizwa kwa sababu anayesikilizwa anajihisi kama anathaminiwa. Na ni nani hataki kuthaminiwa? Sote tunataka kuthaminiwa na watu wengine. Na kwenye ulimwengu wa sasa hivi ambapo kila mtu ni mwongeaji, wanaoongea ni wengi zaidi ya wale wanaosikiliza. Hii ni nafasi ambayo unaweza ukaitumia. Unapokuwa na watu wengine, tenga ka nafasi kidogo ka kuwasikiliza. Wataona kwamba umewathamini na tayari utakuwa umewavutia kuelekea upande wako. Mbinu ya pili, kuwa mtu unayejiamini bila kuonesha kiburi. Watu wengi wanachanganya kwamba kujiamini ni kuonesha kile kiburi au kuonesha kwamba unajeuri na kitu fulani kingine ambacho kinakulinda. Sio hivyo. Mtu anayejiamini hana haja ya kuonesha sana uwezo wake, hana haja sana ya kuonesha kwamba mimi baba yangu au mtu wangu fulani ana nafasi kubwa sehemu fulani. Hana haja pia ya kukutishia na elimu yake alionayo au akili au uwezo au pesa. Kama unajiamini na kitu ulichonacho, mara nyingi utatulia na kukaa kimya, kitu chenyewe kitaongea. Kwa hiyo kama kuna kitu uko nacho, kaa kimya, hicho kitu kiongee. Kwa kukaa kimya utaondoa kiburi. Kwa kukaa kimya utakiruhusu hicho kitu kiongee zaidi. Ndio utasikia watu wengine wanasema una maisha mazuri kiasi hiki, mbona hauposti? Au tunasikia umepewa promotion, mbona hujaweka kwenye mitandao? Umejiamini, haujawa na kiburi, lakini tayari kuna namna umewavuta watu, umepata attention. Kuna vitu uko navyo na haukimbilii kuviweka mbele kwa kila mtu. Watakuheshimu na hilo na utawavutia. Mbinu ya tatu, kuwa mkweli na maisha yako na uishi kwenye kiwango chako. Usiwe mtu feki. Watu wengi wanaamini kwamba ukitaka uwe na mvuto kwa watu ni lazima uishi maisha feki, uonekane umefanikiwa sana, uonekane una hela nyingi, uonekane ni mtu wa kusafiri sana. Muda wote feki itaendelea kuwa feki. Lakini ukiishi kwa kiwango chako, kwa maisha yako ya uhalisia, utavutia watu sahihi kwa kiwango chako. Hata waliokutangulia watavutika. Ni kwa sababu gani? We ni mkweli, wewe unaishi uhalisia wako. Hakuna mtu anataka kuishi au kuvutiwa au kukaa karibu na mtu mwongo mwongo, mtu feki. Wakishagundua kwamba maneno kuna namna fulani yanapishana na matendo, kuna vitu havijaenda sawa, wataondoka. Kuwa real na watu watakukubali kwa kiwango chako na kwa uhalisia wako. Mbinu ya nne ni kwamba unapokuwa na watu usiwe mchukuaji, kwa sababu watu wengi ni wachukuaji na sio watoaji. Watu wengi wanakuja kuchukua ulichokuwa nacho. Wanachukua hela, wanachukua muda wako, wanachukua furaha, wanachukua kila kitu ulicho nacho. Wanakaa na wewe ili wachukue. Kwa hiyo mbinu ni hivi, unavyokuwa na watu usiende kwao kuchukua tu. Kama unataka kuchukua, hakikisha kuna na kingine ambacho wewe utakiacha. Hautakuwa mchukuaji, bali mtakuwa mnabadilishana. Usipokuwa mchukuaji, watu watavutika kwa sababu wanajua wakiwa na wewe wako salama, vitu vyao viko salama. Mbinu ya tano, fahamu kwamba ukarimu ni silaha yako namba moja. Huwezi ukawavutia watu kama wewe ni katili. Huwezi ukawavutia watu kama hawajihisi kuwa salama wakiwa na wewe. Ukarimu, utaratibu na kuwajali watu wengine, ukifanya kwa uwezo wako, watu watakiona na kitawavuta, kwa sababu sote tunataka tuwe salama hata kwenye mikono ya watu wengine. Mbinu ya sita, jitengeneze na uwe mtu ambaye unaweza kutegemewa na kuaminiwa. Watu watakuja kwako kwa sababu kuna kitu wanategemea kukipata Na kama hakuna kitu wanategemea kukipata, basi kuna kitu wanakileta kwako, ila wanataka wakuamini nacho hicho wanachokileta kwako. Inawezekana mwingine analeta maneno tu, analeta siri zake au analeta siri za watu wengine, ila hataki ziende kwa mtu mwingine baada yako wewe. Kwa hiyo kwa kuamua tu kuwa mtu unayeaminika, utawavutia wengi ambao wanayo mengi wanataka wayatoe, ila hawaoni mtu ambaye wanaweza wakamwamini na hayo mambo. Na kama pia unategemewa, ni kwamba wanapokwama wengine watakuja kwako, na wakija kwako si lazima waje kwako wachukue bure. Watakuja kwako wengine na fedha, wengine fedha sio shida, watakulipa kwa sababu wanakutegemea kwa kitu ambacho uko na uwezo nacho. Watalipia uwezo wako, watalipia muda wako, na wewe utaendelea kukaa na mvuto wako kwa sababu watu wanakutegemea. Mbinu ya saba, jifunze kuwa mtu mwenye uwezo wa kuwasoma watu wengine. Jifunze kuwasoma watu wengine na ujue ni kitu gani wanakitaka na kitu gani hawakitaki. Wale unaotaka wavutike kwako, jua wenyewe wanataka nini, jua wenyewe wanahitaji nini. Hicho wanachokitaka na kukihitaji, hakikisha uko nacho na hakikisha wanajua kwamba uko nacho. Wakishajua na wakakiona na wakakuamini, watavutika na watakuja kwako. Ukiwaendea watu na kitu cha kwanza wanachokiona ni shida zako, ni yale mahitaji yako tu, bila kuona wao watanufaika vipi, hawatakaa na wewe muda mrefu, wataondoka kwa sababu hawanufaiki. Mbinu ya nane, chunga sana kauli zako, lakini chunga sana matendo yako. Chunga sana nyendo zako. Binadamu tunajali sana tunavyomalizana na watu kuliko tulivyokutana nao. Inawezekana mlikutana kwenye hali nzuri, kila mtu akafurahi, mkanufaishana, mkaonana kwamba huyu ndiye mwenyewe. Lakini likitokea jambo dogo tu, hilo watu ndo watalikumbuka muda wote. Kwa hiyo watu wakishavutika wakaja kwako, kuwa makini sana unachoongea, lakini zaidi kuwa makini sana na matendo yako na nyendo zako na unavyowahendo na maamuzi yako unayofanya ukiwa nao, kwa sababu hivyo ndo vitu vitaamua kama wakae na wewe muda mrefu au waondoke. Mbinu ya tisa ni kwamba unatakiwa kutengeneza chapa yako. Unatakiwa kuwa na brand, na kila mtu ana brand, haijalishi kama ni kubwa au ni ndogo. Kwa ulivyo hivyo hivyo ndo brand yako. Vile ambavyo watu wanaweza wakakuongelea usipokuwa nao, hiyo ndo brand yako. Vile ambavyo watu wanaweza wakakufikiria au kukukumbuka, hiyo ndo brand yako. Sasa wewe umejibrandi vipi kwa watu? Ni kwa namna gani wataweza kukuongelea kwa watu wengine? Kama ni mkarimu, kama unafanya biashara, una bidhaa nzuri, kama unajali wateja, hicho ndo kitu watakiongelea kwa watu wengine hata kama haupo. Kwa hiyo tengeneza brand yako na iweze kukumbukwa na watu na iwe rahisi kuongeleka kwa watu wengine, ili wanavyokurecommend, wanavyokuongelea kwa wengine, wakuongelee na kitu ambacho wakikuona wataweza kukiexperience, wakifika kwako wataweza kukipata, na kikiendelea kuzunguka kwenye vitendo na maneno na ikawa ndio brand, utazidi kukua, na brandi kubwa always inavutia brandi nyingine kubwa, na zitavutia hata hizo brandi ndogo, na utaendelea kukua. Na brand inaongeleka na kutangazika kiurahisi, kwa sababu brand inaweza ikatenganishwa na wewe mwenye kuibeba hiyo brand. Inaweza ikatenganishwa na tabia zako ambazo sio nzuri, inaweza ikatenganishwa na vitu ambavyo kwako ni mapungufu, ikaongea yenyewe. Kwa hiyo ukitaka kwenda level za mbali zaidi, jenga brand, tengeneza chapa yako. Mbinu ya 10, tafuta upekee wako. Tafuta kitu ambacho utakifanya na kitakuwa ni pekee, hakitafanana na watu wengine. Dunia sasa hivi watu wanajua kujibrand, watu wanajua kufanya mambo mengi ambayo tayari hata watu wengine wanayafanya. Inabidi ujue upekee wako. Uzuri ni kwamba duniani hapa kila mtu anao upekee wake, na hata kama mkifanana, duniani tuko wengi, hautaweza kuwahudumia wote. Mnaweza mkafanana kwenye kitu mnachokifanya, lakini mnaongea lugha tofauti. Kwa hiyo huyu atawahudumia wa lugha yake na huyu wa lugha yake, au huyu yuko China, huyu yuko Australia, huyu yuko South Africa, huyu yuko Tanzania.
Mtatofautiana kwa maeneo. Kwa hiyo ukishaujua upekee wako na eneo ambalo upekee wako unahitajika, shikilia hapo, pakuze vizuri na upapeleke vizuri na ile chapa yako, ile brand yako. Hiyo itakusaidia kukuza mvuto wako na kuweka sababu ya watu waje kwako, wabutike kwako na waendelee kukaa kwako. Natumaini umepata la kujifunza. Natumaini unaweza sasa kutengeneza mvuto zaidi kwa watu unaowahitaji. Natumaini sasa unaweza ukawa ni mtu mwenye ushawishi kwa watu ambao unawahitaji. Asante. Kama huja subscribe, usiache kusubscribe na usiache kuwashirikisha pia wengine ili wapate hata jambo moja la kujifunza kwetu. Usiache kufuatilia masomo mengine kupitia channel yetu na video zetu. Mimi naitwa Michael na hii ni Lenzi.